Mbili. Kuna kaulegevu fulani ambacho Simba wanakiendeleza. Hata ukiangalia juzi kutolewa kwao, ni timu ambayo inafanya makosa mengi. Unajua Yanga ukiwaangalia hawafanyi makosa mengi, mistakes zinakuwa chache. Unajua kwamba Simba makosa wanayofanya mengi kiasi cha kwamba kama Ahli juzi au mechi ya Dar es Salaam wengetumia chances walizozipata, Simba alikuwa anakula tano hapa hapa Dar es Salaam kwanza. Yaani ule Percy Tau sio kina Sheata wale wengetumia nafasi pia Cairo, mechi ilikuwa inaisha kule hafu ya kwanza. Maana yake nini? Wanafanya makosa mengi sana. Yanga ikishambuliwa huoni goli linapatikanaje, kwa sababu wana holding vizuri wazuri pale kiasi cha kwamba hawaachi gap. Technically nawapa nafasi kubwa Yanga, ukiacha kuwa mimi ni Yanga, lakini nazungumza technical. Sasa nani atakayeshinda hiyo ina depend, kwa sababu Yanga na Simba kwenye dabi ni mechi isiyotabirika ya miaka na mechi yenyewe ina mauchawi chungu mzima sha. Unaweza ukawa na wachezaji bora kabisa, ukawa na maandalizi bora, ikatokea mijini ikapindua matokeo. Majini yanafanya kazi kwenye mechi hizi, siamini, lakini najua anafanya kazi.
Itakuwa siku ya Jumapili, na ulishai kusemaga Simba ana bahati siku ya Jumapili, lakini Yanga bahati yake ni siku ya Jumamosi.
Bahati na depend na majini yaliyokuwepo siku hiyo. Kuna majini Jumapili.